Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasratan thumma yughlabun walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Sadaqa Allahu alazim wa sadaqa nabiyyuna alkarim wa nahnu ala dhalika minash shahidin washakirin ila yaumiddin walhamdulillahi rabbil alamin. Mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, tukiendelea na vita vya Badri, ikiwa hichi ni kikao cha 8, insha Allah tutaeleza katika kikao hichi hii aya ambayo tumeitanguliza. Aya hii inaelezea tukio ambalo tumekwisha kulieleza huko nyuma, lakini kama nilivyotangulia kusema kwamba katika kipindi hichi sasa tutaeleza matukio yote tuliyoeleza, lakini an tariqati tafsiri al-Quran, kwa njia ya Qur'ani. Kwa sababu tumeeleza tu ijmaliyan, kwa ujumla, lakini hatujaeleza kwa mujibu wa aya zilivyokuja na zilivyoeleza. Sasa baada ya kuyaeleza yale matukio, sasa tunayaeleza kama yalivyokuja katika Qur'ani na Allah ameyazungumza vipi matukio yale, na katika hizi aya ndio tutapata kudondoa baadhi ya faida na mambo muhimu ambayo yanapatikana katika aya hizi. Tumeona kwamba baada ya msafara wa Abu Sufyan kuokoka, wa annahu najaha min fami timsah, na kwamba yeye ameokoka Abu Sufyan kutoka katika mdomo wa mamba, akatuma barua kwa Makuraishi akawaambia kwamba sasa haina haja tena ya kuja kuuhami msafara wenu, kwa sababu msafara ushaokoka, rudini tena, haina haja ya kuja. Tukaona kwamba Makuraishi wale wakagawika makundi mawili. Kundi likasema hapa haturudi, tutaenda hivyo hivyo kupigana vita, ambalo ni kundi la Abu Jahali, na kundi jengine likasema kwamba mazali msafara ushaokoka, itabidi turudi, haina haja ya kupigana. Nalo ni kundi ambalo likiongozwa na bwana mmoja ambaye anaitwa Al-Akhnasu ibn Shuraiq. Sasa tuone Allah subhanahu wa ta'ala au Qur'ani inaangazia vipi kuhusiana na tukio hili. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika suratu Al-Anfal. Suratu Al-Anfal ni sura ambayo ipo baada ya suratu Al-A'raf. So sura ya kwanza ni suratul Fatiha, kisha inakuja suratul Baqara, kisha suratu Ali Imran, kisha suratu An-Nisa, kisha suratu An-Nisa, suratul Maida, Al-An'am, Al-An'am, Al-A'raf, Al-Anfal. Sura hii imezungumzia mambo ya vita, imezungumzia mazungumzo yake mingi kuhusu vita, na imeitwa Anfal kutokana na lile jina lake, kutokana na ile vita, kwa sababu Anfal maana yake ngawira. Anfal maana yake ngawira, na tutakuja kuona kwa nini ikaitwa ngawira kutokana na vita hivi hivi Badri, katika pati za mwisho mwisho kabisa, wakati Waislamu washashinda katika vita, wako katika harakati za kugawana ngawira. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kueleza masala ya ngawira zigaiwe vipi na nini, kama tutakavyokuja kueleza katika vipindi vitakavyokuja insha Allah, panapo uhai na uzima. Kwa hiyo suratu Al-Anfal inatuchorea picha ya Abu Jahali, israru Abu Jahali, kung'ang'ania Abu Jahali, wa adamu rujuihi, na kutotaka kwake kurudi katika mji wa Makka na kutaka kuendelea katika vita. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasratan thumma yughlabun walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Allah anasema innal ladhina kafaru, hakika ya wale waliokufuru, waliozipinga neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Neno kafara asili yake ni satara, ameficha. Kafara manake satara, ameficha.
Na hata mkulima katika lugha, kilugha unaweza ukamwita kafir kwa sababu yeye anaficha. Anaficha nini? Liannahu yukaffiru alhabata fil ardhi, kwa sababu yeye anaficha mbegu katika ardhi. Na kafiru ameitwa kafir kwa sababu yeye anazificha zile neema za Allah, kwa sababu Allah kamjalia neema, anatakiwa azihadithie neema, kama Allah alivyosema, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama neema ya Allah ya Mola wako ihadithie. Nini maana kuihadithia? Kuihadithia neema ya Allah maana yake kuitumia neema ya Allah kwa vile ambavyo Allah anataka. Sasa neema ya Allah ukapewa mali, halafu mali zile ukawa unatumia kwa ajili ya kuipiga vita dini ya Allah, maana yake ile neema ya Allah umeificha. Umeificha katika kuitumia matumizi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amearizia. Hiyo ndio maana ya kafar. Al-kufru bimaana as-sitru wal-juhud wal-inkar wal-i'rad. Hiyo ndio maana al-kufru. Kwa wala innal ladhina kafaru, hakika ya wale ambao wamekufuru. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum, wanatoa mali zao. Yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, kwa lengo la kuizuia dini ya Allah isisonge mbele. Makafiri wanatoa mali zao kwa ajili ya kuzuia dini ya Allah isiendelee. Lakini kinyume chake sasa waumini wanatoa mali zao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema innal ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, hakika ya wale ambao wanatoa mali yao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamathali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Waumini wanatoa mali zao kwa ajili ya dini ya Allah isonge mbele, lakini makafiri hasa lengo lao wanatoa mali zao ili dini ya Allah isisonge mbele. Ndio maana Allah anasema innal ladhina kafaru, hakika ya wale waliokufuru, yunfiquna amwalahum, wanatoa mali zao, liyasuddu an sabilillah, waizuie dini ya Allah isende mbele. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fasayunfiqunaha, watazitoa tu mali zao, wacha wazitoe. Thumma takunu alaihim hasratan, ikisha mali hizo hizo zitakuwa ni majuto kwao. Thumma yughlabun, ikisha watashindwa katika vita. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru, ila jahannama yuhsharun, katika jahannam watakusanywa katika moto wa jahannam. Na moto wa jahannam a'dhamu niran, ni katika moto mkubwa wao. Na aljahannam umeitwa hivi min aljahmi, inatokana na neno aljahmu. Wama huwa aljahmu? Aljahmu bimaana dhulmu ashadid. Jahmu manake ni giza lilokuwa kali kabisa. Kwa hiyo moto huu ni moto wa jahannam ambao ndani yake kuna giza lilokuwa kali kabisa. Waliyadhu billah, Allah tuepushe na moto huu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wao makafiri si wanakusanya mali zao kwa ajili ya kupiga vita dini ya Allah. Allah anasema waache watakusanya mali zao, fasayunfiqunaha, watazitoa mali zao hizo, thumma takunu alaihim hasratan, kisha baadaye itakuwa ni majuto kwao. Hasra bimaana nadama, majuto. Thumma yughlabun, kisha watashindwa katika vita. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru, ila jahannama yuhsharun, watakusanywa katika moto wa jahannam. Aya hii inafanana na ile aya ambayo inapatikana katika sura hiyo hiyo mbele huko. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ati'u Allaha wa ati'u Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru wallahu ma'as sabirin. Wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim bataran wa ri'aan nas. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mtini Allah na mtini mtume wake na msije mkagombana ili isije ikaondoka ile nguvu yenu, na kuweni na subra, kwa hakika Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Halafu akasema wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim, wala msiwe kama wale ambao wametoka katika mji wao, bataran, katika hali ya kujigamba, wariaa annas, na kwa ajili ya kuonesha, kwa ajili ya kutakaria kwa watu. Bataran wariaa annas wayasudduna an sabilillah, na lengo lao ni kuzuia njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wallahu bima ya'maluna muhit, na Allah Na kwa matendo Allah kutokana na matendo ambayo wanayatenda Makuraishi, basi ni mjuzi zaidi na amewazunguka. Inshallah tukutane tena katika kikao cha 9 biidhnillah.